Hii ndiyo full operation ya mapinduzi ya rais wa Guinea, sehemu ya 7 na mwisho. Mamady Doumbouya akaendelea kuvimba na siku anaapishwa hakuhudhuria. Baada ya kuona hivyo, Alpha Conde akafikiria ni wakati wa kutomwamini tena mtu yeyote, akahitaji kuimarisha ulinzi wake sasa. Mwanzoni kabisa mwaka 2021, vijana takriban 100 walichukuliwa na kupelekwa kwenye mafunzo katika kambi ya Soronkon iliyopo mkoani Kankan. Vijana hao walipelekwa kwa amri ya Rais Alpha Conde na wakufunzi walitumwa nchini humo kutoka kwa rafiki yake Rais Erdogan wa Uturuki, lakini bado hakumfukuza Doumbouya. Bila shaka bado alikuwa hadhani kuwa huenda ipo siku atakuja kumsaliti, ukizingatia pia ni kijana aliyemlea, rafiki yake na mtu ambaye kwa kipindi chote amekuwa akimshauri kuhusu masuala ya ulinzi na amekuwa pia akifunza jeshi la Guinea. Kwa nini kuanguka kwa Conde kunaonyesha watu wake wa karibu hawajajali? Iko hivi, mbali na lawama zilizotolewa dhidi ya Doumbouya na marais wa Ivory Coast, Togo na Congo Brazzaville pamoja na katibu mkuu wa UN Antonio Guterres, hakuna aliyesema Rais Conde arudishwe madarakani. Pia kwa ukanda wa Afrika, Rais Alpha Conde alikuwa na marafiki wachache sana. Lakini je, umesikia chochote kwa viongozi waliokuwa karibu naye? Rais Lourenco wa Angola, Ramaphosa wa Afrika Kusini, Afwerki wa Eritrea wamesema nini baada ya kupinduliwa kwake? Still wapo kimya. Ikiwa hiyo haitoshi, tazama mwaswaiba wake Rais Erdogan wa Uturuki, Xi Jinping wa China au Rais Putin wa Urusi wamefanya lipi? Bila shaka unawaona wapo kimya. Kati ya hao usimweke Emmanuel Macron wa Ufaransa. Yeye alipinga mwanzoni kabisa alipotangaza kuwania tena muhula wa tatu. Kutengwa huku jamaa inaonyesha hakuwapendeza wengi kutokana na utawala au sera zake, pia kufunga viongozi wa vyama vya upinzani na kutaka kudhibiti kila mtu. Pia mgogoro na waziri mkuu Ibrahim Fofana na malalamiko ya wakuu wa majeshi zamani Jenerali Namori Traore, Ibrahima Balde kwa kutochukua hatua dhidi ya uasi wa zamani ilizua maswali na kuonyesha kutoridhishwa kwao na anavyotumia pesa kutengeneza jeshi wakati umaskini unakithiri nchini humo. Rais Conde alikuwa akifahamu fika juu ya kutoridhika kwa viongozi hawa na aliahidi kuzungumzia hilo. Ile jioni ya tarehe 4 Septemba, kabla ya kushiriki chakula cha jioni na wageni waliokuwa wamemtembelea Ikulu, alihutubia taifa kuelezea mpango wake kiuchumi kuelekea mwaka 2030. Katika hotuba hiyo ambayo ilirushwa na runinga taifa, alisema maneno haya:
I'm going to reduce the army budget. There are no point in creating problems.
Kitu ambacho hakujua ni kuwa wakati huo wapelelezi wa Doumbouya walikuwa tayari mjini katika hoteli ya Kalum. Kalum Hotels ni hoteli kubwa nzuri ilijengwa na Wachina yenye hadhi ya nyota 4. Ilizinduliwa mnamo Oktoba 2018 na iko mita chache tu kutoka Ikulu. Je, Kanali Doumbouya alifanya haya kwa kuhisi kibano naye kitamshukia? Na alifanya mapinduzi peke yake au alisaidiwa? Moja, jamii au makabila ndani ya Guinea mpaka sasa zimeonyesha kukubaliana na mapinduzi haya. Mbili, kingine yeye anatokea kabila la Malinke Mandika, na katika mahojiano yaliyofanywa na vyombo vya nje ilionyesha kuwa asilimia 90 walimlalamikia Rais Conde kwa utawala wake na wengi wamefurahia. Haya ni mapinduzi ya tatu yaliyofanikiwa nchini Guinea baada ya yaliyoongozwa na Lansana Conte na Moussa Dadis Camara. Kawaida baada ya mapinduzi, magereza mbalimbali mjini humo hufunguliwa na wengi walipongeza tukio hilo. Lakini inasalia kujiuliza, nini kitafuata baada ya hili? Kitaenda kutokea nini huko mbeleni? Kwangu mimi nachokiona, pengine taifa hilo sasa linaenda kutulia kwa kigezo kuwa Alpha Conde anatokea kabila moja na Kanali Doumbouya. Hivyo sidhani kama kabila moja hilo hilo litaunda uasi kumpinga mtu wao aliyeondoa utawala wa kiimla. Mbili, huenda upinzani ukaanza kutoka makabila mengine, kwa sababu sote tumeona dhahiri ni kwa namna gani jeshi nchini humo lilichukua madaraka, limekuwa likijiangalia lenyewe peke yake badala ya kuwatumikia wananchi. Hivyo huenda ikatokea mkwamo wa kisiasa na kiuchumi nchini humo.
Hatma ya Alpha Conde. Ikumbukwe jeshi limewahi kumkamata zamani miaka 1998 ambapo alikaa gerezani kwa miaka miwili na nusu. So hatma yake haina uhakika wa kuachiliwa. Na ikiwa Kanali Doumbouya hatarajii kumdhuru, basi huenda akapelekwa uhamishoni au asipelekwe kabisa. Kwa kuongezea, hata akiachiwa hana pa kwenda zaidi ya Ufaransa, ambapo mali pekee aliyonayo nje ya nchi ni ghorofa iliyopo Place d'Italie aliyoipata wakati bado akiwa mpinzani. Mtu anaweza kufikiria ni ufahari kuwa na uongozi wa kiimla, ila mwisho wake ni mbaya. Alpha Conde kiburi chake kimevunjwa na watu wa karibu yake. Heshima yake iko wapi? Na utawala wa kimabavu aliofanya kama dira yake wakati kesho yake haijui. Kuna mwandishi mtaalamu wa masuala ya siasa Mamadou Aliou Bari, ambaye pia anaongoza kituo cha utafiti na mipango nchini Guinea, alisema vikosi vya usalama vilitumika kukandamiza maelfu ya waandamanaji waliopinga awamu ya tatu ya utawala wa Conde. Anasema,
Nadhani yeye alitaka chombo cha usalama kwa ajili ya ulinzi wake binafsi na kikosi cha kukandamiza upinzani wake kisiasa. Bahati mbaya kwake, wakati alipotaka kuviweka vikosi maalum kufuata amri yake pekee, na ndipo vimemgeuka.
alisema Bari. Kanali Doumbouya ambaye sasa ndiye kiongozi mpya wa Guinea Conakry anakuwa kiongozi wa pili mwenye umri mdogo barani Afrika, akimfuata aliyepindua serikali ya Mali, Kanali Assimi Goita ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1983. Tuangazie familia yake. Mamady Doumbouya ameoa mwanamke mzungu raia wa Ufaransa na anao watoto watatu, na utajiri wake unakadiriwa kuwa ni dola za Kimarekani milioni 5.5, sawa na shilingi bilioni 12.7 fedha za Kitanzania. Ukwasi wake unatokana na migodi ya bauxite, madini yanayotengeneza aluminium, na baba mkwe wake ana kisima cha mafuta.
If the people crush the elites, it is on the army to give the people the freedom.
Maneno ya Jerry Rawlings, rais wa zamani wa Ghana. Doumbouya alisema maneno hayo baada ya mapinduzi.
We will learning from the mistake we have committed and all Guineans will appreciate.
Aliongeza, ubinafsishaji wa maisha ya kisiasa umekwisha. Tutaweka mpango wa mpito ulio wazi na unaojumuisha watu wote. Tutaweka mfumo ambao sasa haupo. Hali ya kijamii, kisiasa na kiuchumi katika nchi, ufisadi, ukiukwaji wa haki za wananchi, kutoheshimu kanuni za demokrasia, ubadhirifu wa fedha za umma, umaskini kukithiri, ukandamizaji wa wengine, pamoja na utawala wa kujitengenezea katiba ili kuwamiliki wananchi ndio umesababisha jeshi kuchukua madaraka. Lazima tusaidie watu wa Guinea kutoka katika hali hii kwa sababu tunawahitaji. Tunamsihi kila mtu akae katika makazi yake, aendelee na shughuli kama kawaida, ikiwa pamoja na kulinda mipaka. Akaendelea kusema, lengo letu ni kuhakikisha kuwa watu wa Guinea wana umoja na wanapata faida zote za nchi. Hatujaja kufanya mzaha na serikali. Tutajifunza kutokana na makosa yote ambayo tumefanya. Maneno ya Doumbouya baada ya kuchukua madaraka mnamo Septemba 5 mwaka 2021 usiku. Baada ya hapo aliagiza viongozi wote wa serikali wafike ukumbi wa bunge, kuna kikao na serikali iliyo madarakani. Mawaziri wa serikali iliyopinduliwa na maafisa wa serikali kutoka majimbo mbalimbali walipokea wito na kwenda makao makuu ya bunge kwa mkutano, huku wakitahadharishwa wale wote watakaopinga. Mkutano huo ulifanyika katika viwanja vya bunge na ulirushwa mubashara. Baada ya kufanya mazungumzo na viongozi hao wa utawala uliopita, Kanali Mamady Doumbouya ameahidi kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa na amehakikisha kwamba hakutakuwa na kamata kamata dhidi ya raia au viongozi wa serikali ya zamani au upinzani. Viongozi walioitikia wito ni pamoja na Waziri Mkuu Ibrahim Kassory Fofana, Waziri wa Ulinzi Mohamed Diane, Waziri wa Usalama Spika Amadou Damaro Kamara, Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Boubacar Yacine Diallo, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mkuu wa Mahakama ya Katiba nchini humo. Kwanza katika mkutano huo alipowasili Kanali Mamady Doumbouya, alilakiwa na umati mkubwa wa watu waliokuwa kwenye viwanja vya bunge. Na kabla ya chochote kuanza, aliagiza watu wote mpaka waliopo nje kukaa kimya dakika moja kwa ajili ya kuwakumbuka wahanga wa utawala wa Rais Alpha Conde.
Kulingana na msemaji wa jeshi, mipaka ya nchi imefunguliwa tena kwa biashara na shughuli zingine za kibinadamu. Siku ya Jumatano aliagiza pia kuachiwa huru kwa wapinzani wa Rais Alpha Conde waliokuwa wakizuiliwa katika magereza mbalimbali ya kiraia mjini Conakry. Miongoni mwa walioachiliwa huru ni Abdoulaye Bahi wa UFDG, Etienne Sapogui wa VC, Ismail Konde, Kemu Bogolan Haba, msemaji wa muungano wa ANAD unaojumuisha vyama zaidi ya 50 vinavyomuunga mkono mwanasiasa wa upinzani Cellou Dalein Diallo na Foniké Menguè. Watu wengi wamemkubali nchini humo. Kila mtaa ukipita ni mabango yake. Bila shaka ni ishara njema kwake, maana alikuwa kiongozi wa kijeshi. Hivyo angekuwa kwamba ni kiongozi wa kisiasa tungesema ni wafuasi wa chama chake ndio amepokea vizuri mapinduzi haya, lakini sio. Haihitaji ni kuulize swali kwamba kupitia hili umejifunza nini. Umeona mwenyewe. Alpha Conde, mtu mwenye ulinzi mzito, ushawishi wa kukusanya watu kiasi hiki wakamsikiliza na akawa rais, lakini akajisahau. Uongozi unapita tu. Ukimtazama katika fremu ya mwisho kuna cha kujifunza. Maneno ya binti Marie Makambo yalimfanya Kanali Doumbouya kuungana na kikosi chake cha makomando kumweka chini ya Alpha Conde. Leo chini ya ulinzi anakula kwa masharti. Najua mikutano na watu mbalimbali pale Ikulu Sekou Toure, bila shaka ameshamisi ingawa mwezi ukiwa umeisha. Tuachane na hayo. Kanali Mamady Doumbouya mpaka sasa hivi ndiye kiongozi wa Guinea na ulinzi wake sio haba. Zaidi ya walinzi 60 wanahakikisha haguswi. Narudia kusema maneno ya J Makamba, uongozi ni koti, muda wowote unaweza kuvuliwa. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mfollow Instagram kama Mwalimu Isaya Benson, TikTok Mwalimu Isaya Benson.